Yes, mwanamichezo Khalid Aucho Daktari akitua hapa akitoa salamu pia kwa wananchi Young Africans, anafuatiwa na Juma Shaban Sodaya Bemba, naye huyo akifuatiwa na Heritier Ebeneza Makambo, Feisal Salum, Feitoto Abdallah, Dickson Job, Abubakar Abu Talib Msheri, yupo pia Zawadi Mauya, Gifted Player Jizudu Kapel Moloko, wakiingia hapa kunako dimba la Mkapa kuhakikisha wanapambana na kutetea ile hadhi ya mwenyeji wa mchezo. Fiston Kalala Mayele Ebele, yes, hii ni kutua kwake tu. Wapo mashabiki ambao wanamshangilia huku jukwani juu kabisa, wakionyesha yes, wapo kwa mbali, lakini wanaonyesha kwa namna gani wanavutiwa naye. Fiston Kalala Mayele, kinara Djigui Diarra, screen protector naye jitu kwelikweli. Bakari Nondo Mwamnyeto, beki mtu wa kazi nzuri, na Farid Musa naye huyo, Dennis Nkane mrithi wa Mrisho Khalfan Ngassa huyo hapo. Lakini si huyo tu, Saidoni Bazonkiza Alhaji huyo akiwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kilemba juu kakiweka. Showboy Salum Abubakari huyo hapo. Kibwana Shomari naye akitua hapa Benjamin Mkapa, Yannick Bangala mzee wa kazi chafu akifuatiwa na Yasin Mustafa, Ngushi Crispin pamoja na Helman Village na kocha magolikipa Milton Yonov akifunga dimba, lakini bado where is Cedric Kaze? Tutaki kumuona hapa mwanamichezo wa Mpenja TV. Yuko wapi Kaze? Basi nasi bado tunasubiri kwa kuwa hawajaisha. Huyo hapo El Cedric Kaze kwa mbali. Leo ndio atakuwepo yeye bwana pale, ikiwa ni adhabu ya mwalimu Nasreddin Mohamed Nabi ya adhabu ya kuto kaa kwenye bench takriban mechi tatu ikiwemo na mchezo huu. Basi kwenye bench atakaa Cedric Kaze, kocha mkuu wa zamani wa Yanga na kocha mkuu msaidizi wa sasa wa timu ya wananchi Yanga. Yes, Kaze huyo hapo, Cedric Kaze akiwa anatua hapa na wananchi wakiwa na imani na yeye kweli kweli, wana imani kwamba akiwapungia mkono, ana imani kwamba atawafikisha nchi ya ahadi. Nasreddin Mohamed Nabi akiwepo na Yacouba Songne ni miongoni mwa watu ambao watakaa bench, watakuwa si sehemu ya mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club siku hii ya leo. Yes, Yacouba Songne akiwa raia huyu huyu wa Burkina Faso, akiwa katika majeruhi, inaonekana hali yake ni nzuri, si haba, mashallah. Dua nyingi zihitajike kwake ili aweze kurejea vizuri. Kumbuka tu alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walifunga magoli mengi sana msimu uliopita katika ligi kuu ya
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.